Nilimkuta pale na mume wake, akaondoka pale akiwa nahisi na mimba ya Queen, akaniacha, lakini hakuhamia mbali, japo tukaendelea kuwa karibu hivyo hivyo hivyo.
Amina.
Queen akazaliwa, maisha yakaendelea, tukawa tu tunaonana baada ya mwani hivyo, ikitokea for the coincidence tunaonana hivyo. Lakini napenda kumshukuru Mungu. Nasema hii kwa sababu yamkini kuna kitu Mungu ameweka ndani yako utakaa ukakikwepa. Haleluya.
Amina.
Hakikwepeki. Amen.
Amen.
Hakikwepeki.
Amen.
Mungu akikuamini kuna kitu na kuna somo najifunza. Tutakuja tena tujifunze mahali hapa, lakini tumebaki somo usiku wa leo. Nimeleta hizi shuhuda ili tunapoingia kwenye maombi, tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kujiombea nafsi yako kwa hasira kabisa, ili ifunguliwe, ili kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na hujakitumikia kwacho, amen, utadaiwa. Amen, na haujakiishi utadaiwa. Mimi namshukuru Mungu, mchungaji anasemaga hivyo, lakini najua iko ni cha kwangu, nilikisha kipokea nikikubali, ndio maana akinisumbuaje. Haleluya. Mimi na wewe kama ambavyo amekwisha kuambia, mimi tangu Chuku ananioa na hizi tangu tukiwa tunakaa chumba hiki sijawahi kukaa peke yangu. Amen.
Amen.
Yaani sijamzaa Sifa, mimi na Chuku, lakini nyumbani kwangu sijaokoka, hajaokoka.
Amen.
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 Kulikuta nimekaa kabisa peke yangu, yaani sina mtu, ni ngumu.
Amina.
Watakuja kama ni ndugu, kama ni rafiki hivyo.
Mm.
Nikawa kwa sababu na Mungu amenipa watu kukaa nao, tukaenda vyumba viwili. Tutalala chumbani, watalala sebuleni. Haleluya.
Amina.
Mwisho wa siku tunaenda tukapanga nyumba nzima ya kifamilia. Tukakaa tena kama familia kabisa, na ni mwanafamilia, na iko siku atakuja hapa kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Na mpaka leo familia hiyo watu wangu wa karibu, dada anayekujaga anatokea maili moja, Mama Deo, Stella, ndio hao tulikutana kwenye maisha kama hayo. Amen.
Amina.
Sasa naongea hivi kwa sababu nimempokea Queen, mama yake akiwa kwenye hali mbaya sana. Amen.
Amen.
Niliwasalimia mara ya mwisho mwaka jana, akaniambia alikuwa Mtwara. Akaniambia, Judy, niko Mtwara, nilikuja kupata kazi huku kwa mama mmoja, nilikuja kusimamia biashara zake za hoteli, lakini naona kama vile mambo magumu, natafuta nauli kurudi, lakini pia siko vizuri sana kiafya. Haleluya.
Amina.
Niombee. Basi sikuonana naye tena, ndio mpaka anakuja kunitafuta mwaka huu mwezi wa 3, watoto wamefunga shule. Hali ikiwa ndio mbaya, akaniambia Judy, hali ilikuja kuwa mbaya, niko Moshi, Queen anafunga shule, hana pa kukaa, naomba umpokee huyo mtoto. Ale, amen.
Amen.
Kama uko tayari, hebu mpokee mtoto ukae naye, niangalie ndani ya wiki moja mbili, akifungua shule nitakuwa nimerudi. Nikamwambia tu hilo, mlete. Amen.
Amen.
Sijamuona muda huo mpaka nimekuja kumuona binti Grace, nilimuona mara ya mwisho sio na miaka 3 minne hivyo. Kwa hiyo amefika hapo nyumbani, kwa kweli amefanyika baraka, amefanyika mwanafamilia kabisa. Siku ambayo niliumia, niliumia, niliumia sana. Nikampigia simu, nikatoka nikaenda kuongelea kule shambani, sababu aliniambia maneno magumu. Amen. Aliniambia maneno magumu, huku analia, sauti inatoka kwa shida sana. Akaniambia, Judy, hutaniona tena. Judy, nimekupa Queen mwanao, kama alivyo Sifa, kama alivyo Rachel, kama alivyo Glory, kama alivyo Joshua, kama alivyo Blessing. Queen ni wa kwako. Queen ni wa kwako na shemeji yangu. Usimwambie Queen, lakini mimi siponi. Judy akaongea, nikamsikiliza. Ile kibinadamu na mimi nilijikuta nalia. Nikasema hapa Queen sasa asinione. Nikaenda kule shambani. Nikamwambia no Grace, haufi. Akaniambia Judy, nakufa. Sirudi tena da. Mimi basi. Judy. Maneno magumu. Yaani unajua mtu anayetaka kuondoka anapoongea. Nikakaa, jasho linanitoka, nikakaa chini kwenye majani kule karibu na kaburi. Nikamwambia Grace, unamwamini Mungu? Akaniambia ndio Judy. Anaongea hivyo. Nikamwambia sasa nataka tuingie kwenye maombi, tuombe kwa imani, alafu Yesu atakuinua. Nikaomba. Naomba sasa tayari moyo ndani yale maneno aliyoniambia. Naomba, naomba.
Hapo hajala na muda. Nikamwambia sasa nitaomba tena na wewe jioni. Nikarudi kule ananiuliza mama anasemaje? Nikamwambia mama yuko vizuri sana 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 sana. Nikamwambia mama, nimenitia nguvu nikapita machozi. Akanifuata. Mama, mbona mama anaendeleaje? Uko unaongea na mama. Nikamwambia mama, hadi mama yuko vizuri. Mama akataka kuniaga kashanikabidhi mtoto. Nikamwambia mama, mama yuko vizuri, wiki ijayo anarudi. Akaniambia okay. Mtoto kama kuna kitu aligundua. Nikaona kakosa raha. Akaingia chumbani, akalia. Akalia, nikamsikia, nikamwita, kweli njoo. Nikakaa naye jikoni, nikampa kazi. Hebu nisaidie hiki, nisaidie hiki. Nikampigia Chuku, Chuku akarudi, nikamwambia sasa huyu mtu. Nikamwambia moja mbili tatu, Chuku akaniambia nipe simu. Haleluya. Nikaambia Chuku mpaka nimeshindwa yani kuomba. Yaani nimeshindwa kuomba naye, nimeomba naye sana na maombi ya rehema, lakini hapana. Yaani sifikiri mtu aondoke, hapana. Amen. Chuku akaniambia mpigie. Kapiga. Mama yake akapokea. Mama yake ukipokea tu anakuambia sijui kama ataweza kuongea, haongei. Naambia mpe, ataongea. Chuku akapiga fire. Chuku akapiga fire. Chuku akapiga fire. Chuku akapiga fire. Na mimi huku jikoni nachochea. Nachochea. Nakataa ya mauti huyu mtu aondoke. Baada ya yale maombi, kesho yake asubuhi, usiku ule, Chuku akamwambia sasa amka, kunywa uji. Kwa mara ya kwanza akanywa uji usiku. Asubuhi nikampigia naendelea, sauti ikaanza kutoka. Akaniambia Judy, nimeweza kula bwana, nimekula. Nikamwambia sasa mimi sikwambia uondoke wewe. Eh? Nikamwambia sasa nataka uende hospitali. Yaani walishakata tamaa. Unajua ndugu wanakugusa kama wanakata tamaa, wanasema wanakaa wanakusikilizia eh. Nikamwambia nenda hospitali sasa. Yaani nenda hospitali usikate tamaa. Akaenda akanipigia, akaniambia alikutwa na malaria, akakutwa na damu 7, akakutwa na pressure iko 70/40 mtu mzima. Yaani hivyo akakutwa na yaani mwili ulikuwa umeshaishiwa nguvu, tulipiwa drip za kutosha, akarudi nyumbani akatulipiwa na. Sasa tangu pale tukawa tunaingia naye kwenye maombi, kwenye maombi. Siku moja mmoja akanitafuta akaniambia isee, anacheka, ananiambia Judy, yaani Judy natafuta tu nguvu ya chakula nirudi. Na sitaki kukaa mjini, nataka nije kwako maana nimemuona Yesu. Mimi nimeinuka. Hivi mimi Judy nimeinuka mimi. Mimi. Mungu alikuwa anasikilizia. Mimi. Nikamwambia Grace, huyo ndio Yesu. Anacheka, unajua anacheka. Anaambia mimi siamini. Ni mimi. Naambia ni wewe. Haleluya. Anasema siamini. Nimenyanyukaje? Imekuwaje? Anasema hata kukaa mjini sitaki. Yaani nitakuja hata huko. Huko si maeneo naweza nikapata hata chupa nikamwambia utakaa. Anasema aisee, kumbe iko nguvu namna hii. Yaani kuniombea tu kwenye simu. Yaani tangu maombi yenu Judy sijawahi kurudi kitandani, napika mwenyewe. Siku natoka nje, siku ile ameniombea usiku, kesho yake walifanikiwa wakanipikia nikala. Kesho kutwa yake nikasikia nazidi kupata nguvu. Kupata nguvu nikala nani naingia kwenye maombi mwenyewe na mimi. Ni Mkatoliki. Sasa ningia yule nachanganya hivyo nasema salamu Maria, nachanganya nikamwambia twende hivyo hivyo. Sasa ningia nachanganya na muita na Maria, naambia twende. Akamwambia siku nikatoka na nguo zangu nje. Mama akaniambia ile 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 usifue. Nikamwambia mama niache nafua mwenyewe. Kama usifikiri nimechanganyikiwa mimi nimepona. Haleluya. Haleluya. Ni mzima wa afya. Na hivi ninavyowaambia wiki inayokuja kuanzia Jumatatu haitaisha. Nakuja naye ni mzima. Mzima ambaye watu walikuwa wanasubiri. Wameandaa msiba. Naye mwenyewe alishanyanyua mikono kwenye kifo. Akasema kifo nipokee. Nipokee. Akaaga. Akakabidhi na mtoto.
Nikamwambia mtoto, kweli umekabidhi, nimempokea, lakini na wewe ufi. Mtoto ni wa kwangu, umenipa, lakini njoo pambana na maisha yako, alafu njoo kamata Yesu, alafu muone Mungu kwenye maisha yako. Haleluya! Kwa namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna kwenye maisha yako kuna vitu Mungu ameweka kwako, usijidharau. Amen. Ni msaada kwa wengine, alafu umeokoka. Amina. Kuna vitu Mungu ameweka kwako, ni msaada kwa wengine. Usijichukulie chukulie poa, pendwa, wala usijidharau. Haleluya. Unaweza kubadilisha mahali. Kuna kitu unaweza kufanya, yamkini kwenye familia yako, yamkini kwenye jamii, yamkini kwenye taifa, yamkini hatima ya Tanzania umeibeba Anthony, lakini wewe unajiona hivyo. Unasema mimi hatima yangu mbona kama siioni? Lakini kumbe Mungu anachokiangalia sio hatima yako wewe, anaiangalia hatima ya Tanzania kwenye mikono yako kwanza. Haleluya, haleluya. Anacho hatima ya Tanzania kwanza. Amen, haleluya. Kwa nikutie moyo siku ya leo tunapokwenda kumalizia somo letu la vifungo. Unajua nilisema hivi, shetani anapokufunga kwenye vifungo kuna kucheleweshewa mambo. Haleluya. Kwenye vifungo kuna kucheleweshewa mambo, kuna kucheleweshewa fursa, kuna kucheleweshewa vibali, kuna kucheleweshewa baraka zako. Kwenye vifungo kuna kucheleweshewa mambo kadha wa kadha. Ndani ya vifungo kuna kucheleweshwa, mpendwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuhitimisha kupitia kwa haraka haraka kwa summary, alafu tutakwenda kuingia kwenye maombi kabisa ya kupambana, kumwambia Mungu, najua kiko kitu umenibebesha, lakini yamkini kuna kifungo kama ya kimeshikilia lile jambo, haliko kwa uwazi, halionekani, siliishi. Haleluya. Au limenichelewesha. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alishaomba kwa ajili ya neno. Tutakwenda kuingia kwenye neno.